Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu hii ya kipindi cha Mwanga Uongozini kupitia MBCI TV. Mimi naitwa Paul Kagi. Lakini kabla ya kujiunga na mwenzangu Mangichomola katika sehemu ya mahojiano, kidogo tu nikufahamishe kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia kuhusu biashara ya bodaboda, na nikupatie tu taswira ya mambo ambayo tunajua kuhusiana na bodaboda, labda changamoto, na tuangalie pia bodaboda zenyewe zina faida vipi katika jamhuri yetu ya Kenya. Mwanzo ni kwamba biashara ya bodaboda inaajiri zaidi ya watu milioni 1.2. Hawa ni watu wengi zaidi kuweza kupata ajira ya moja kwa moja. Pia mapato ya kadri kwa siku ni shilingi 1000. Hiyo inamaanisha kwamba ukijumuisha wanabodaboda wanapata shilingi 1000 kwa kila siku. Na pia nchini Kenya kuna pikipiki takriban 1600, lakini hizi ni zile ambazo zinafanya biashara peke yake. Lakini kwa jumla pikipiki ambazo ziko hapa nchini ni takriban pikipiki milioni 4.8 hapa nchini. Biashara hii ya bodaboda inatoa ajira kwa vijana wengi. Hiyo ni kweli kabisa. Wengi ambao wanaajiriwa na sekta hii ya bodaboda ni vijana ambao hawana kazi, ama wengine wako na kazi wanabadilisha kazi yao na kufanya biashara ya bodaboda, na wengi hawajapata mafunzo maalum. Tunajua kwamba wengi wanatoka katika labda biashara za kuendesha boda za baiskeli, wanaingia katika za pikipiki. Wengine ni moja kwa moja hawajakwenda kupewa mafunzo ya kuendesha pikipiki. Kwa hivyo wengi hata hawana vyeti rasmi vya kufanya kazi hii. Lakini serikali yenyewe ya Kenya kupitia Wizara ya Uchukuzi inajaribu kuona kwamba imedhibiti sekta hii ya bodaboda ili kuona kwamba wanaofanya biashara hii ni wale ambao wamehitimu. Lakini la kuhuzunisha ni kwamba katika Jamhuri ya Kenya nusu ya ajali nchini husababishwa na bodaboda. Tukiangazia athari za bodaboda na lile ambalo nimezungumzia ni kwamba baada ya ajali hizo watu wengi wamelemazwa ama biashara yenyewe imelemaza wahudumu wengi zaidi. Ukienda katika hospitali nyingi unapata kwamba kuna wadi zimetengwa maalum kwa sababu ya wahudumu wa bodaboda ama wale ambao wamepata ajali kutokana na bodaboda. Pia kuna madereva hoi ambao hawana vyeti na ni changamoto kubwa zaidi. Na vile vile tunajua kwamba kuna wengi ambao wanachukulia hali hii ya kuwa kwa bodaboda wanajihusisha na mambo ya uhalifu au wanachukua bodaboda hizi wanazitekelezea uhalifu. Na pia kwa sababu ya kazi hii kupata watu wengi kama ambavyo nimesema, kuna kuwa na msongamano mkubwa zaidi katika barabara zetu, kwa sababu haswa katika maeneo ya mijini wengi wanakimbia hapa na pale na bodaboda na mambo kama hayo. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi cha Mwanga Uongozini. Nitakapokuwa nikirejea basi narejea na sehemu ya viongozi tajika. Leo tunamwangazia mwanaharakati wa haki za binadamu Okiya Omtatah. Usiende mbali, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.